Kuomba kwa ajili ya nchi yetu na kuomba kwa ajili ya uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tutaenda kwenye kipindi cha sadaka, tutaenda kutoa sadaka, na niombe kama tuna tenzi tutaimba tenzi namba 20, tenzi namba 20, wale tulio na tenzi, huku tukitoa matoleo. Tutaimba tenzi namba 20 huku tukitoa matoleo. Na kabla ya hapo, naomba niombe kwa ajili ya matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka wakati huu. Bwana Yesu, umekuwa mwaminifu sana kwetu. Tunakuinulia sifa, heshima na utukufu kwa yote ambayo umetutendea. Bwana Yesu, tumeona uwepo wako katikati yetu na tunaendelea kushuhudia wewe unavyotembea pamoja nasi. Ni kipindi kingine cha matoleo. Bwana Yesu, tuna kitu kidogo tunatoa, lakini tunakuja tukisema asante kwa ajili ya yale mambo mengi umetutendea. Tunalo jambo la kuja mbele zako na kukushukuru, na haya ni matoleo tunaleta mbele zako, sehemu tu ya yale ambayo umetutendea na namna ambavyo umetubariki, tukisema ni asante kwa yote ambayo umetenda katikati ya maisha yetu, lakini ikiwa ni nafasi nyingine ya kuomba zaidi, wewe uweze kuendelea kutenda kwetu na kwa familia zetu. Uwe pamoja na kila mmoja anayenyosha mkono kukutolea, na baraka zote ulizoahidi juu yetu tunapokutolea zikaambatane pamoja na sisi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Amina. Tunaweza tukaimba namba 20. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele kwa kamba za pendo lake milele, aukaza moyo wangu uache mageule, mimi wake yeye wangu, mimi naye milele. Ninaye rafiki naye aliyenifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu mimi tena, nikiwa navyo tele, pia vyote ni amana, mimi wake milele. Ninaye rafiki naye uwezo amepewa, atanilinda mwenyewe, tutachukuliwa. Nikitazama mbinguni hupata nguvu tele. Sasa natulika chini, kisha juu milele. Ninaye rafiki naye ana moyo mwema. Ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa Inawezekana ni wewe mwenyewe au huenda ni mtu katikati ya familia au mahali unapoishi anahitaji msaada wa maombi. Na kwa sababu tuna ajenda ya maombi, niwakaribishe kwa aliye na hitaji au mambo ya kuombea, tutaenda kuyataja na nimwandae mtumishi wa Mungu Jabali atakuja taomba kwa ajili ya watu hao. Kwa hiyo kama kuna maombi tutataja, nimkaribishe mtumishi wa Mungu Jabali, ataenda kutuongoza kwenye ajenda ya maombezi, na baada ya hapo nitamkaribisha mratibu wetu. Baada ya maombi atakuja mratibu kuendelea na utambulisho pamoja na matangazo, na tunakuwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa kufunga ibada. Kwa hiyo karibu mtumishi wa Mungu, na kama kutakuwa na mambo ya kuombea utatuongoza kwa dakika chache kwenye ajenda hii ya maombezi, na tutakuwa tunaelekea mwishoni. Barikiwa.
Niwakaribishe kama ziko ajenda za kuombea, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuna ibada ya kina mama tunatamani kufanya kwa pamoja kama CCT. Tuombe tuendelee kuiombea kwamba wachungaji watatusaidia pia kusema kwa wamama ambao wako kwenye makanisa yao. Tunatamani mwaka huu kufanya kama CCT hapa Nyashimo.
Amen.
Tutafanyia kanisa la Mennonite tarehe 7.
Amen. Ibada ya mama kama CCT mwezi ujao tarehe 7. Kuna jambo jingine?
Yesu asifiwe. Na mimi na jambo jingine, nahitaji ununuzi wa vyombo mwezi wa 7 tukiwa na harambee kutengeneza vyombo vya muziki kanisani. Nisogee.
Yeah.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombezi juu ya tunahitaji kufanya harambee kanisani, ununuzi wa vyombo vya muziki mwezi wa 7. Kwa hiyo tuweke mwezi ambao ni kanisa la AICT.
Tuombe hela za vyombo.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninahitaji moja ambalo ni la kanisa pia. Mwezi wa 3 tarehe 22 itakuwa ni Jumamosi, tarehe 21 itakuwa ni Ijumaa. Huduma ya mana waliongea na mchungaji wa hapa kuleta kongamano la wilaya hapa. Kwa hiyo ninaomba tuombee hilo swala lipate watu wengi wa kuhudhuria, lakini maandalizi pia yawe mazuri, maana muda sio mrefu, ni mwezi ujao tu, tarehe kama ya leo itakuwa la siku mbili, Ijumaa na Jumamosi. Kwa hivyo tuliweke kwenye maombi, Mungu atupe watu sahihi wa kutumika katika kongamano hilo, lakini vile vile Mungu atupe ajenda ambazo ni za kwake anazotaka yeye tuzihudumie, au huduma hiyo ya maana zifanyie kazi kwa siku hiyo. Kwa hiyo ninaomba tuliombee hilo.
Amen. Tunaombea kongamano la maombi la huduma ya mana ili Mungu aachilie kibali mwezi wa 3. Kuna ajenda nyingine? Kuna 21 ya mwezi, neno la Bwana likanijia kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana wa majeshi. Uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni moja nanyi, asema Bwana wa majeshi, kama neno lile lililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu ikakaa kati yenu. Msiogope, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa. Mstari wa 6, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena si kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hizi nchi na habari za nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha na mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Ule mstari, okay. Kwenye sura hii ya kitabu cha Hagai, sura hii ya pili, ni habari za Hagai ambaye ni habari za mfalme Zerubabeli ambaye Mungu alikuwa amemchagua ili kuliongoza taifa la Israeli. Na kwenye kitabu cha Zakaria na Malaki na Nehemia kinaeleza kwamba katika kipindi cha Zerubabeli ndiye mfalme aliyeweza kurejesha utukufu wa Mungu uliokuwa umepotea Yerusalemu. Lakini pamoja na hayo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimemshikilia Zerubabeli na vilikuwa vinakwamisha kusudi la Mungu ili lisifanikiwe. Na kwa sababu hiyo, kuna mambo ambayo Zerubabeli alikuwa anapambana nayo kuhakikisha lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia linatokea na linafanikiwa. Moja ya mambo ambayo yalikuwa yameshikilia katika maisha ya Zerubabeli ni kwenye ule mstari wa 6. Biblia inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena si kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba ya hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Nataka uone kwenye hiyo mistari, kwenye Biblia ya King James, kwenye Biblia ya King James, Biblia imezungumza mambo mawili. Imezungumza kutikisa dunia, halafu imezungumza kutikisa viti. Kwenye King James, tafasiri ya Kiswahili imezungumza kutikisa dunia, imezungumza kutikisa viti. Kwenye Biblia hii katika tafasiri ya NIV.
Soma hapa imezungumza habari ya kutikisa, inasema maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena si kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu. Imezungumza kutikisa mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe hiki kitu kimoja, alafu kuna matokeo. Kama tunahitaji matokeo chanya yatokee kwenye agenda tunazozihitaji, ziwe ni za binafsi, ziwe ni familia, ziwe ni za jamii, lazima tumruhusu Mungu ashughulike na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kushughulika na mbingu kwa jinsi ya kiungu, kuondoa vikwazo vya kiungu kwa ajili ya kuleta kusudi la Mungu kwenye eneo ama kwa mtu. Narudia, jambo la kwanza, kumruhusu Mungu kushughulika na mbingu mwenyewe ili kuviondoa vikwazo na vizuizi kwa ajili ya mtu, ili kutimiza kusudi la Mungu ambalo amelikusudia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuruhusu Mungu kupigana na nchi ama mataifa. Biblia inatumia hapa nchi, mataifa na bahari. Kwenye King James imezungumza nitavipindua viti vya enzi vya mataifa. Viti vya enzi vya mataifa. Huku imezungumza nchi, maanake kuna mifumo ya nchi ambayo inazuia kusudi la Mungu kutimiliza katikati ya watu. Kumbuka, Zerubabeli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, amechaguliwa na Mungu ili aliongoze taifa la Israeli, kwanza kuwatoa sehemu ya mabaki ya Waisraeli ama ya Wayahudi, kuwatoa Babeli kuwapeleka Yerusalemu. Jambo la pili, kusimamisha ujenzi wa nyumba ya Mungu yenye utukufu mwingi kuliko hekalu lolote ambalo liliwahi kujengwa hapa duniani. Historia inaeleza hekalu alilolijenga Zerubabeli lilikuwa ni hekalu lenye utukufu mwingi, lilirejesha moyo wa ibada, lilirejesha utakatifu wa Mungu kuliko hekalu lolote lililokuwa limewahi kujengwa. Lakini ili Zerubabeli ainuke na kwenda kujenga hili hekalu, ilimtaka aende mbele za Bwana na aulize kwa Mungu, Mungu ainuke kupigana na mbingu, lakini kupigana na falme zilizokuwa zinamzuia Zerubabeli kwenda kutimiza mpango wa Mungu aliye hai. Mungu anaweza akawa ametuchagua, Mungu anaweza kuwa amekusudia jambo jema, Mungu anaweza kuwa na mpango kwenye maisha yetu, Mungu anaweza kuwa na Katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amen. Amen.
Rima shakata rimana. Korobo shakata.
Amen.
Nilipokuwa nafuatilia historia ya Zerubabeli, kuna wakati nilikuwa nalia alivyokuwa amebanwa kwenye kona. Zerubabeli maana yake aliyezaliwa Babeli, ni mwana wa mfalme kabisa. Ukiangalia kwenye historia yake, alizaliwa kwenye nyumba ya Yuda, ni sehemu ya ukoo wa Daudi wa kifalme. Ndani ana mbegu ya kifalme, lakini imebanwa na mamlaka ya kiti cha enzi cha uzima. Kama sio Bwana kuingilia, Zerubabeli usingemwona kwenye Biblia. Na sisi tunahitaji Bwana aingilie. Kuna mahali tunataka kufika. Tunajua ndani yetu nia yetu ni njema, lakini adui anataka kuibadilisha. Tunahitaji Mungu aingilie. Haya tuliyoyataja mbele za Bwana, Bwana atayatimiza.
Amen.
Tunahitaji tupate muda tutende mbele za Mungu aliye hai. Mungu anajua vyombo vipo, lakini kuna viti vya enzi vimezuia, kuna anga inazuia.
Amen.
Mungu ashaleta vyombo kabla, mapema kabisa, kabla, lakini kuna vitu vimezuia tu. Niliwaambia pale Mlima, nilikuwa na agenda mimi kule kanisani kwangu Arusha ya kununua vyombo vya milioni 30. Tulilisemesha anga, tulisema kabla mwaka hujaisha 2023 tuwe na vyombo, viwepo vyombo. Tuliomba mbele za Bwana. Unajua ni nini? Tulitikisa tu madhabahu za ufalme wa giza. Tarehe 31 mwezi wa 12 2023 vyombo vikatoka China vikaja Karatu vya milioni 30. Hatujui Mungu alifanyaje, lakini vyombo vilitokea. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kuomba, haikuwa kitu kingine. Kazi yetu ilikuwa ni kuomba. Tulikuwa tunamwambia Mungu mwaka huu kabla ya mwezi wa tatu tuwe na kiwanja, na kweli mwezi wa kwanza tumenunua kiwanja cha milioni 10. Unajua ni nini tumefanya? Tumeomba tu kwa Bwana. Mbingu ziliponena hapakuwa na mtu wa kuzuia. Unajua ni nini? Kuna watu wana hela kwa ajili ya kufanikisha hiyo mipango. Kuna watu wanajua kuhamasisha idara ya wanawake, ila kuna mahali wameshindiliwa tu. Kuna watu wanajua kuhamasisha idara ya maombi ya mana, ila kuna mahali wameshindiliwa tu. Bwana akiwaachia tu watakuja wenyewe, yaani hakuna, hautawatafuta tena. Wataanza kuwa tulikuwa wapi? Nakwambia hela zitakuja tu. Mali zote na vitu vyote ni mali ya Bwana. Ni swala la kwenda mbele za Mungu tu. Mungu anajua. Sikiliza, Danieli aliomba siku 21, Bwana akajibu. Kuna malaika tu alizuia. Mungu alishuka mwenyewe kushughulika na hiyo mbingu na majibu yalitokea. Wakati Danieli anaomba, majibu yameshatoka. Ni wakati tu wa kuisemesha mbingu. Hicho ambacho Bwana amekusudia, Bwana akitimiza katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Mungu, tunakuja kwako.
Ee Mungu, tunakuja kwako.
Tunazo ajenda.
Tunazo ajenda.
Tunatamani kukuinulia utukufu kwenye wilaya hii.
Tunatamani kukuinulia utukufu kwenye wilaya hii.
Lakini kuna mahali adui anazuia ili tusiinuke.
Lakini kuna mahali adui anazuia tusiinuke.
Nasi tumezijua hila zake.
Nasi tunazijua hila zake.
Tunakuja kwa jinsi ya Mungu kama ilivyoandikwa katika Yeremia sura ya 51 mstari wa 20, wewe rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitakutumia kuvunjavunja mwanamke na mwanaume achukuliwaye
Tunakuja kwa jinsi ya Mungu kama ilivyoandikwa katika Yeremia sura ya 51 mstari wa 20, kwa wewe nitakutumia kuvunjavunja mwanamke mwanaume
Mstari wa 12, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Tunaomba Mungu huo msaada uwe juu yetu kutenda makuu. Idara ya wanawake CCT ikasimame, maombi ya wilaya yakasimame, vyombo vikapatikane, walio wagonjwa wakafunguliwe, uwema wako ukapate kudhihirika na jina lako pekee likapate kuinuliwa katika jina la Yesu. Adui hana kibali katika jina la Yesu. Kuzimu haina kibali katika jina la Yesu. Vitu vya enzi havina kibali katika jina la Yesu. Mikataba ya kiroho haina kibali katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikadhihirike na nguvu yako ikapata kuthibitika. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua, tunaamini Mungu unatenda na unafanya sasa na hata milele. Tunaomba kwa imani hiyo hiyo katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tunamshukuru.